Nimezungumza na aliyepona ugonjwa wa COVID-19 Elizabeth Scheneider, mkazi wa Seattle nchini Marekani na kwa bara la Afrika. Azam TV na kuwa chombo cha pili kuzungumza naye.
Interestingly, I did not know that I had the coronavirus.
Kwanza sikufahamu kama nina maambukizi ya virusi vya korona.
Entire time that I was sick. I just thought that I had a nasty case of the flu.
Niseme kwamba tarehe 23 Februari niliamka asubuhi na kuhisi nina uchovu, lakini nikaamua kwenda ofisini.
So I initially fell sick. It was a Tuesday, February 25th.
Nilifanya kazi nikiwa mchovu kiasi na baadaye homa ikanianza.
I woke up in the morning. I was tired, a little groggy. I thought I might be coming down with something, but I also knew that I had been out a lot the previous weekend.
Nilihisi na maumivu na kujiona siko sawa, hivyo nikarejea nyumbani mapema na kuendelea na kazi.
So I went to the office and I worked like normal.
Ilipofika jioni joto likanipanda sana, lakini sikujua kama nina maambukizi.
I thought I was just a little tired and just come home early and go to bed early.
Zilipita siku kadhaa, nikaona kwenye Facebook mmoja wa rafiki zangu anasema anaumwa.
Around midday, I started feeling ill, felt feverish, body aches, fatigue.
Aliorodhesha dalili zinazofanana na za kwangu, halafu ni mtu ambaye tulikuwa pamoja kwenye sherehe siku 3 zilizopita.
I went home early. I worked from home. By that evening, after taking a nap, my temperature was 101 degrees.
Tukaja kubaini pia kuna wenzetu wengine kati ya 12 mpaka 15 walikuwa kwenye sherehe hiyo nao wanaumwa.
So I didn't really discover that I had the coronavirus until several days later.
Wote hatukujua kama ni korona.
I had noticed on a Facebook post that a friend of mine posted that she was also ill, similar symptoms to me, and she fell sick on the exact same Tuesday.
Kila mmoja alipoenda kwa daktari akabainika ana mafua na kushauriwa kupumzika nyumbani. Baada ya siku kadhaa kulikuwa na uchunguzi wa vipimo vya korona na hivyo tukaenda na ndipo maambukizi yakathibitishwa.
It turned out that it was through that that I was tested positive.
Una ujumbe gani kuhusu korona kwa watu wanaokutazama duniani?
First of all, I would like to tell everyone that, please don't panic, stay calm.
Kwanza watu wasiwe na taharuki bali watulie. Pia niwatie moyo wanaothibitika kuwa na maambukizi.
So I would encourage you, if you do get tested positive, do self-isolate, stay home.
Wao wanatakiwa kukaa mahali wasipoweza kukutana na watu.
Even if you haven't tested positive, but you have any of the symptoms that I've described, or work remote and self-isolate yourself to protect others in your community.
Na hata kama wana dalili kama ambazo nilizipata, ni kushauri tu utulie na upate huduma zinazostahili ili uwalinde wanaokuzunguka.
Bado upo karantini mpaka sasa?
No, I'm not quarantined anymore. It's been over 21 days since I fell ill.
Hapana, niseme tu kwamba zimeshapita siku 21 tangu nilipoanza kuumwa, na hata nilipothibitika nimeambukizwa, nilipewa ushauri nasaha wa kukaa nyumbani kwa siku 7.
When I got the positive test result, they told me that the guidance from our public health department is that you stay home for 7 days.
Kwa sasa sina sababu ya kujitenga.
So at that point, I did not need to self-isolate anymore.
Hata hivyo, nimeamua nisiwe mtu wa kutoka sana na kukutana na marafiki.
But obviously, I did not go out a lot. I didn't have any large social engagements that I went to. I didn't meet any friends.